Ni katika mahakama ya Shanzu jijini Mombasa ambapo mhubiri Ezekiel Odero aliwasilishwa kujibu mashtaka yanayomkabili. Mahakama Kuu ikimwachilia mchungaji huyo kwa dhamana ya shilingi milioni 3 ikisema kuwa hakuna ushahidi wa kutosha wa kuendelea kumzuilia kwa siku 30 zaidi.
The respondent shall be admitted to a bond of 3 million shillings with one surety of similar amount or an alternative of cash bail of 1.5 million shillings. B, the bond bail terms granted in the above shall subsist until the respondent is formally charged and or until investigations are concluded. C, the respondent shall not, before being formally charged, this is important regarding the respondent, the respondent shall not, before being formally charged or while investigations are ongoing, address, make comments, or discuss in public any matters concerning the events relating to what is now commonly referred to as the Shakahola massacre.
Awali wapelelezi walitaka azuiliwe kwa siku 30 zaidi ili kumfungulia mashtaka ya ugaidi. Mawakili wake Danstan Omari na Cliff Ombeta walisema kuwa makachero walikuwa na muda wa kutosha kukamilisha uchunguzi wao, wakisema ni ukiukaji wa haki za msingi za Odero kuendelea kumzuilia bila kuwepo kwa ushahidi wa mashtaka hayo.
One then goes and says that all arms of the government, all, including the police, the courts, the prosecution, everybody, are bound by it. And that includes the prosecution. So today they come to court and tell you that they want to ensure that the respondent here today stays in for 30 days. But they forget one thing. Compelling reasons must be proved.
Wafuasi wake wameonekana kufurahia huku wakiimba nyimbo za kumsifu na kumshukuru Mungu kwa uamuzi wa mahakama. Magdalene Munyambo, Undugu TV.